Lakini ningependa niyazungumzie kwa ufasaha kabisa. Kwanza kabisa, ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo katika sekta ya afya, elimu na majengo ya utawala. Lakini miradi hiyo inaweza kawa miradi ambayo ipo ndani ya iko inatekelezwa na taasisi za serikali au inatekelezwa na halmashauri au inatekelezwa na serikali kuu. Kwa hiyo miradi hii yote lazima muisimamie. Hakuna kitu ambacho utakuwa haukijui. Lazima uhakikishe kwamba kila jambo lililopo kwenye wilaya lazima ulijue. Mtu akikwambia kwamba hili jambo mkuu wa wilaya alimuhusu, manake ana maana ya kwamba hili jambo Mheshimiwa Rais hamuhusu, hili jambo mkuu wa mkoa halimuhusu, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo hakikisha kila jambo linalotekelezwa, miradi inayotekelezwa katika mkoa wako, hakikisha unafahamu ndani na nje ya mradi huo. Jambo la pili, ufuatiliaji wa fedha zinazotolewa kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kumekuwa na changamoto kubwa ya urejeshaji wa fedha zile ambazo tumezitoa za mikopo, lakini pia na hizi hela zenye kuzitoa kwa wakati. Hivyo natoa maelekezo kwamba lazima ndani ya muda wa siku 7, siku 5 mpaka 4 kwa fedha zilizobaki kwenye mwaka huu wa fedha ziwe zimeshapelekwa kwa kina mama, watu wenye ulemavu na vijana, kwa sababu ziko halmashauri bado hatujapeleka. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa wilaya, mkasimamie hizi fedha ziweze kupelekwa haraka kabla ya mwaka wa fedha kufungwa, yani tarehe 30 mwezi huu. Kwa hiyo namba 2 ni kusimamia urejeshaji wa fedha ambazo tumezikopesha. Hizo 10% kuna fedha tumezikopesha kule lakini hazijarudi. Tukianza kutaja kila halmashauri hapa, pesa ni nyingi, bado hazijarejeshwa na wananchi wanazo kule na wengine wamezitumia ndivyo sivyo. Hivyo basi lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba hizi fedha zinarejeshwa, na tulisema kwamba mpaka ifikapo kila halmashauri tumezipangia muda wake wa marejesho. Lakini jambo la tatu, ufuatiliaji na uhamasishaji wananchi kaya kujiunga na mfuko wa bima ya afya, yani ICH.
Kwa lazima tukabanane na halmashauri kwa maana DMO pamoja na ofisi zetu za mkoa huku kuhakikisha kwamba dawa wananchi wanachangia ICHF iliyoboreshwa, lakini wakati huo huo na fedha zipatikane kwenye zahanati zetu. Lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali kwamba wananchi wanasema hata tukijiunga hatupati hizo dawa. Kwa hiyo hakuna haja ya sisi kujiunga, kwa sababu hata tukijiunga dawa zenyewe hazipo. Kwa hiyo ndio maana nasema lazima kwa namna moja au nyingine, waheshimiwa wakuu wa wilaya mkahamasishe CHF iliyoboresha, lakini wakati huo huo na dawa zipatikane kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Namba 4, ufuatiliaji wa fedha zinazopelekwa kwa walengwa wa kaya maskini, yani TASAF. Wengine yani wana tuseme wana uwezo binafsi, lakini pia sio hivyo tu, wana uwezo wa kujikimu, lakini wamedanganya majina, wanajiingiza kwenye kaya maskini. Sasa lazima tufanye tathmini kuweza kujua ni nani mwenye sifa ya kuingia kwenye kaya maskini. Sio kila mtu anaingizwa kwenye kaya maskini. Kwa hiyo wale wanufaika wale, lazima mkuu wa wilaya kama mkuu wa wilaya lazima ujue kwamba ni nani ananufaika kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi, na nani anatakiwa aondolewe kwenye kaya maskini. Hilo ni swala la msingi sana. Lakini kwa namna ya pekee, jambo lingine hapo hapo, mtafanya vyema majukumu yenu kama mtashirikiana vizuri na wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa idara. Asitokee mtu akawagawanya kati ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya, kutenganisha hizo ofisi mbili. Hilo jambo ni kosa kubwa sana, na hapo ndipo mtu wa maadili ya utumishi wa umma atakavyoingia kushughulika na nyinyi. Matokeo yake mtapoteza vibarua, tutapoteza kazi. Kwa hiyo ni swala la msingi sana kwenye ushirikiano, nimeliongeza hapo.